Wakati ukiwa unazungumza ukawa unasema exclusive inawezekana, kwa maana ya ulikuwa unasema surprise zinawezekana kupatikana.
Yeah, surprise, yeah. Surprise inawezekana ikawepo, yeah. Yeah, lakini tulianza pia kwa kugusia swala la creativity na akaligusia vizuri hapa Mr. Alex kwamba tulianza kuwagusia kwanza watu kama wakina Ally Kamwe na kitengo chao, lakini mimi naamini kabisa kwamba klabu kama klabu ingeweza kufanya usajili ambao ni mkubwa zaidi, kwa maana kupata mchezaji ambaye taswira yake ikitazamika na watu watavutiwa kwenda kabla hata ya tamasha lenyewe kuanza, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa wakati tunazungumza kuhusu mzigo uliopo kwa digital na namna ambavyo wanaweza kutafuta creativities ambazo zinaweza zikachangia tamasha kuwa la kuvutia zaidi, pia tufahamu hata klabu nayo ina uwezo na ina nafasi pia kusaidia upande wa digital, kwa maana ya kuongezea vitu vya kutosha, kwa sababu usajili ambao unafanyika na hizi klabu miaka yote ndo huu huu. Wachezaji wanatoka katika timu ambazo hazifahamiki kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wengi wanaingia hapa wakiwa hawajulikani rekodi zao kwa asilimia kubwa. Ni hadi tuzichimbe tuanze kuzielezea kiundani ndo mashabiki na wadau wa mpira waweze kuelewa hawa wachezaji. Lakini klabu mojawapo ikijitokeza msimu kadhaa ijayo inaweza ikaweza kuvunja kibubu kwa kuleta mchezaji ambaye kwanza ndani ya Afrika tu anajulikana ambacho anakifanya. Mfano mzuri tuseme Simba Sports Club wanatafuta X Factor, maana yake pengine ndani ya Simba pale aone kama kuna X Factor, basi wajitutumue, wafungue pochi wakamchukua Imam Ashur wa Al Ahly kama wanahitaji X Factor. Je, wana uwezo huo? Maana yake hata kwa upande wa Yanga nako pia wanahitaji mchezaji wa namna hiyo ambaye anaweza kuwa na ushawishi mkubwa.
Unajua bana,